Mpaka tumemjua yeye. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakayofanyaje. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye Ayubu sura 22 aya 21. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Lakini Yesu alitamka maneno hayo hayo kwenye Yohana 17 mstari wa 3, huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe. Jua sifa za umilele wa Mungu. Mungu ni muumbaji, anatamka inakuwa. Ni Mungu mwenye uwezo wote, ndiye anayeishi milele. Akitamka inakuwa, anatia pumzi, akiondoa vinarudi katika mavumbi. Ndiye ambaye anatoa uruzuku, ndiye mtegemezaji. Ukijua sifa za umilele za Mungu, intrinsic attributes of God, sifa za umilele za Mungu, kwamba nikifa atanifufua, kwamba nikifanyika hiki na kile Mungu anaweza kunirudisha. Kama Isaka ndani ya miaka 20 anaweza kulala juu ya madhabahu, halafu anaruhusu baba yake amuue, sio kwa kugombana, ndiye anayelala mwenyewe. Alijua sifa za Mungu za umilele. Nisikilizeni, mwanamke imara asipojua Mungu ni nani, what is God, Mungu ni nani, sio who is God, what is God, sifa zake zikoje, za uwezo wake. Na hata nikienda kaburini, Yesu anasema hawafanyi zaidi ya pale. Wanaweza kunipeleka kaburini, kunichoma moto, hawatafanya zaidi ya pale. Kwa nini tunaogopa? Ni kwa sababu hatujamjua yeye bado.